Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, kila mmoja anafahamu kuhusiana na kile ambacho kimetokea katika michuano ya CRDB Young Africans, akionyesha ni kwa namna gani ni heavyweight class club kwa namna ambavyo au aina ya ushindi ambao ameupata dhidi ya Polisi Tanzania. Of course hii imekuwa ni surprise case ambapo wengine wanasema kwamba hili bomu lilikuwa limesukwa kwa ajili ya mtu fulani, lakini basi tu kuna jambo ambalo halikukaa sawa. Yes, tumeshuhudia chuma saba ambazo zimefungwa na wachezaji tofauti tofauti. Moja kati ya vitu ambavyo vinafurahisha ni bao ambalo limefungwa na Delson Aurelio Laurindo Maria Depu, goli moja la kideoni, magoli matatu, HATRICK ambayo imekuwa ni expensive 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 goals, mambo ambayo ni ya msingi sana, lakini mambo ambayo ni ya kimkakati sana, huku tukishuhudia Allan Okello akiingia kambani, Mudathir Yahya Abbas kufunga bao la mapema zaidi dakika sekunde ya 38, bao la mapema zaidi kutokea, lakini pia tumeshuhudia mabao yakifungwa na Buba Jamel, lakini tumemshuhudia bwana chuma cha Mjerumani, bwana mdogo kutoka Zanzibari yule Casamilo, naye pia akipiga shuti deflection, chuma kinaingia. Young Africans wanaenda 16 bora kwa ushindi wa kishindo, chuma za hatari, chuma za kibabe, chuma za kiume, chuma za kiume kweli kweli. Watu wanaendelea kubeza na kusema kwamba Young Africans hawashindi kihalali, lakini mbona wakikutana, kila timu wanayokutana nayo inalalamika kwamba hawashindi kihalali. Hii imekaa vipi? Basi ngoja tuendelee kushuhudia. Inawezekana ni kweli hawashindi kihalali au ni vipi, lakini ngoja tutaona mambo ambayo wanayafanya Young Africans. Inawezekana kila mtu yatamfikia. Ndio maana Masubwile alisema kwamba Young Africans hawachezi vizuri au ni wabovu kama hujacheza nao, lakini kama unacheza nao Young Africans sio wabovu hata kidogo. Tazama passes na namna ambavyo zimekuwa zikitoka miguuni, hasa goli ambalo analifunga Depu, pasi kutoka kwa Maxi Mpia Nzengeli, pasi ambayo ilikuwa ni ya maelekezo sana, pasi ambayo ilikuwa ya kiume, pasi ilikuwa expensive sana ya viwango vya hali ya juu. Lakini pasi nyingine ya Allan Okello kwa Depu, bonge la pasi. Kwa hiyo utakuja kushuhudia Young Africans hawachekeshi, wapo serious ndani ya serious, wanacheza kweli kweli, hawana masiara na mtu, wanaonesha kwa nini waliaminiwa kuja kucheza CRDB, lakini pia kwa nini walisajili. Usajili wa Young Africans unaonyesha kwamba waliosajili wengine wote ni garatha, yani hawapo kwenye ile rhythm halisi. Sasa Young Africans wanaonyesha ni kwa namna gani wao wamesajili.